Bibi, kila tunapotembea Mungu yupo. Hata hapa pia Mungu ana kusudi zake kutuweka.
Au wanataka wanitoe roho yangu kabisa?
Ila nimekuja na jambo jingine. Nataka dada yangu nimrudishe kwenye ile nyumba. Popote alipo arudi kwenye ile nyumba.
Uko sawa.
Ndio.
Lakini kazi zile uliahidiana wewe na mizimu.
Ndio.
Na leo nina imani umekuja kutimiza ahadi zako kwa mizimu.
Ndio.
Lakini mimi huwa nafanya kazi za aina hizi mbili.
Mbili.
Kuna kazi inafanya mizimu yangu, lakini kuna kazi na ziko chini ya uwezo wangu. Kwa hiyo kwa hii kazi yako iko chini ya uwezo wangu, nitaifanya mimi bila kutumia mizimu. Ila tu naomba uniahidi, ukifanikiwa unaniahidi nini mimi?
Na hapo mganga, yani kama sijakuelewa vizuri, naomba unifafanulie vizuri nijue.
Usichoelewa wewe nini, hali ya kuwa wewe ni mtu mzima. Ha?
Mimi haina shida. Ile nikifanikisha kumrudisha dadangu kwenye ile nyumba, mimi mambo yangu mimi na wewe yataenda hivyo hivyo kiutu uzima kiutu uzima. Sio, umenielewa Kapopo?
Kwa kweli bwana.
Kwa kweli yani ni 100%.
Maana watu wengi mnaweza mkafanywa hivyo, baada ya kufanikiwa tena hata sikuoni.
Kapopo, sio na wasiwasi na mimi kama kweli niliwaahidi mizimu na nimewatekelezea. Wewe nashindwaje bwana?
Mambo madogo tu hayo.
Mambo madogo tu hayo. Yaani nifanyie mpango wangu dadangu arudi kwenye ile nyumba na nijue alipo nikamchukua moja kwa mikono yangu.
Basi hilo halina tatizo.
Hapa tumeelewana.
Hilo halina tatizo.
Yeah.
Tutapeana namba za simu na wapi tutakutana.
Haina shida, hata nyumbani kwangu unaweza ukaja.
Vizuri.
Mambo ni bulbul.
Sasa chukua hii dawa.
Ndio.
Hiyo dawa utakwenda usiku katika hiyo nyumba unayosema.
Sawa.
Tia nia yako, halafu zungushia kwenye ukuta wa nyumba.
Nizungushe nyumba nzima
Zungusha nyumba nzima, pita zungusha usiku.
nikiwa nimevaa nguo zangu.
Vaa, haina tatizo. Huko kuvua tena uvulie huko.
Kapopo, una mambo wewe.
Hilo limeisha hilo.
Basi mimi nakushukuru sana. Nikifanikiwa hili jambo, mimi na wewe yani mambo yatakuwa.
Basi na mimi nitafanikiwa kwa mapema tu.
Mimi nakuacha. Haya, sawa.
Haya, wewe nenda.
Bahati, ashukuriwe sana Mheshimiwa Rais, maana bila yeye nisingekuwa hapa leo hii. Msamaha wake umenifanya na kuwa huru leo na kuweza kurudi nyumbani kwangu tena.
Kumbe umetoka kwa msamaha wa rais.
Ndiyo,
Hongera.
asante sana. Lakini pia Bahati, najua nimekukosea sana, nimekufanyia mengi sana makubwa, lakini nakuomba, naomba nisamehe sana. Niliyafanya yale yote sikuwa mimi na wala haikuwa akili yangu, sikutarajia kufanya vile, lakini nakuomba, nakiri makosa yangu, naomba nisamehe.
Kwa walionifanyia ni vigumu sana kukusamehe, lakini Mungu amesema samehe 7 mara 70, na mimi leo nimekusamehe.
Nashukuru sana kwa msamaha wako Bahati. Bahati, asante sana kwa msamaha wako, nashukuru sana, lakini naomba nifariji katika kipindi hichi, kwa sababu nadhani unaujua ugumu wa maisha ambayo nimepitia nikiwa jela. Hivi nikimwambia nakupenda nitakuwa nimemkosea? Lakini mapenzi hayawezi kujificha. Hivi itakuwaje mama na Zuu akijua? Anyway.
Bahati, una nini kwani?
Kipindi nipo kule ndani, nimeona kuna mtu anapita kwa nje, anamwaga vitu.
Umemfahamu kwa sura?
Hapana, lakini mwanamke.
Hivi hawa watu wana nini? Yaani nyumba yangu imeuzwa alafu bado kuna watu wanakuja usiku kama wana mwaga mwaga dawa. Wananitafuta nini mimi? Au wanataka wanitoe roho yangu kabisa?
Lakini hata hivyo mwenye nyumba alisemaga kwamba hii nyumba ina mauzauza,
Ona sasa. Saa hizi tungeshafika kwa anko wako Samu muda mrefu. Lakini tunateseka tu humu kwenye mijumba mibovu.
Bibi, kila tunapotembea Mungu yupo. Hata hapa pia Mungu ana kusudi zake kutuweka.
na ndio maana yeye ilimshinda akahama.
Basi sawa, hamna chochote kitakachotokea. Ila Bahati, hakuna shuka ndani kule unisaidie, maana najisikia baridi sana hapa.
Hapana, maana nguo zote zimefungiwa kwenye vile vyumba, nafungua ameondoka nazo. Ila nitakupa kitenge changu utajifunika.
Asante sana Bahati, utakuwa umenisaidia. Asante sana Bahati. Ila wewe nenda kalale tu, usijali, hakuna chochote kitakachotokea.
Sawa.
Sawa. Usiku mwema.
Ila we Baraka ni mbishi sana.
Hata wewe pia mbishi, hujui kesho yako. Embu lala huko.
Yaani haya maisha nimechoka. Nimechoka kabisa. Umejitia malaika. Saa hizi ndo hapa tulipoishia hapa.
Kwani mimi sijachoka? Mimi mwenyewe nimechoka. Anko, tunaomba tusaidie.
Niwasaidie nini?
Tusaidie baba, tunaenda hapo Mkunguni sokoni lakini hatuna hela.
Mnapokwenda si mnapajua?
Ndio tunapajua.
Ah, twendeni.
Ah, salama. Vipi?
Salama.
Samahani Bahati, nimevaa nguo yako kwa sababu nguo zangu chafu.
Umenishtua?
Nimekushtua.
Wage basi hata unakuja vizuri basi sometimes unatulia huko unakuja hapa unatembea.
Sasa mbona unapika hapa peke yako unahangaika na kati mimi nipo?
Ndio dawa. Sasa unataka nani mimi anipikie huko ndani?
Hilo ni jukumu langu kukupikia wewe chakula kizuri.
Ah?
Nilikuwa naomba msaada wako nisaidie kunifulia. Ila samahani sana kukusumbua.
Haya. Karibu mama mjengo.
Asante.
Mimi nataka nile chakula hicho maana wapishi leo kwa mara ya kwanza.
Sam,
Niambie.
hata hivyo wazazi wangu wanatamani pia uende nyumbani kwetu. Kwa hiyo jiandae. Muda wote tunaweza tukaondoka.